Unasikiliza kipindi Kaswida Zetu na ZMFM Dar es Salaam, East Africa nzima tunasikika.
Basi ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, tunamwona kiongozi wetu wa East Africa Amani yuko hewani, lakini ikiwa tutampata kwa uzuri zaidi nitakuja na kuletea mazungumzo yake hapa moja kwa moja. Acha tumsikilize kama atakuwa yuko hewani kabisa. Kasida yake kwa Mungu hakuna makosa. Hii hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiongozi wa Amani Islami East Africa, uko live kabisa ndani ya ZMFM ndani ya nchi ya Tanzania, Dar es Salaam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpasha habari mkubwa wa ZM Classic.
Ndio. Naam. Habari za Kongo huko, mnasemaje? Mnatunyima nini?
Kongo salama alhamdulillah, la hofu na shaka ni huko upande wenu, sijui na nyinyi mkoaje?
Na sisi tuko salama kama unavyotusikia. Hongera kwa majukumu ya miaka 4 ya kuongoza Amani Islamia East Africa.
Naam, amina amina.
Lakini pia wasikilizaji wa Tanzania wanataka kujua na East Africa nzima, je, ili kundi fikra imeanza lini kwa ajili ya kuweza kuliunda na nani amefikiria hivyo mpaka ukafikia hapo kwenye miaka 4?
Naam, kwanza nashukuru sana kwa ndugu zangu wote ambao wananifuata hapa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Nawapenda sana, nawapenda sana zaidi, na nikawaambia kwanza asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa ndugu yangu wote ambao wanapatikana Tanzania.
Ndio. Ndio, kwa niaba yao waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amina. Na mimi nimeitwa Hassan bin Datchi kutoka DRC Congo, muundaji wa ya Umoja wa Wasanii wa Amani Islam East Africa, waimbaji wa kaswida ya Kiislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kikundi hicho kinafanya miaka 4,
Ndio.
ila wiki ilikuwa nani, mwaka hii tunayo hapa, mwezi ilitoka kupita, tulikuwa Burundi, tulikuwa na seminari kubwa hapo, tulikuwa tunaenda kutafuta kiongozi mwingine mpya ambaye atasimamia Amani Islam East Africa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tulifanya kazi, mambo ikaenda, tukapata kiongozi, ila kwa bahati mbaya mambo ilikuwa haijakamata mzuri,
Ndio.
kulikosekana subira kiongozi ambaye tulimuweka ilikuwa ni Bwana Hassan Mugisha, ila kulikosekana subira, yani mwenyewe alishindwa kusimamia waimbaji wa Amani Islam East Africa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi unaona mtu ukishakuwa kiongozi mambo unakuwa na uvumilivu, kutakuwa jaribu, utatusiwi, watu watakutusi, watakutukana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi ile subira ilimkosa mwenyewe akashindwa kazi, akashindwa kazi ya kusimamia waimbaji wa Amani Islam East Africa.
Ndio. Ndio.
Hivi kwa sasa hapa tunasubiri tena, tutafanya ingine tena kikao kikubwa, itakuwa tarehe 17 mwezi wa 12, tupate tena kiongozi ambaye ataweza kuvumilia waimbaji wa kaswida wa East Africa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile kikao itafanyikiwa Congo sasa, itakuwa tarehe 17 mwezi wa 12, itafanyikiwa Congo, Nord Kivu hapo Ville de Goma.
Ndio. Ndio. Mbona nasikia wamekufanyia uhasama mkubwa sana kiongozi, na wakataka kabisa kukung'oa na mizizi yako kwenye Amani Islami East Africa, viongozi wapya ambao mlikuwa mmewachagua. Ilikuwaje mpaka ikafikia hapo kiongozi, katika hiyo mivutano na mizozano baina yenu nyi viongozi? Ni kwamba za chini tunasikia kwamba mlikuwa mnapigania madaraka au kuna kingine kilichojificha ndani yake?
Hapana ndugu yangu, mimi madaraka ya Amani Islam East Africa sikupigana na mtu, kwa sababu na madaraka yenyewe tuliriziana.
Ndio. Ndio.
Mimi mwenyewe nilimurizia bwana ndugu yangu Hassan Mugisha, nilimurizia mimi mwenyewe madaraka.
Ndio.
Nilimwambia mimi nilishaongoza masiku yote waimbaji, mimi naongoza waimbaji miaka 4, lakini hata siku moja sikukombana na mtu.
Ndio.
Hata siku moja sikutoa mtu kwenye ukumbi, hata siku moja sikujibia mtu vibaya.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye muda wa mwezi moja alishindwa kuongoza waimbaji. Ndio maana kuongoza watu sio mchezo ndugu yangu. Kuongoza watu, naomba Mungu kwanza akujalie kwa hikma na upendo.
Ndio. Ndio. Hivi karibuni unaandaa tamasha, tuliona na tulikuwa tumeshaona kabla ya wewe kufika Burundi na kupokelewa, lakini mlikuwa mmeshaandaa tamasha na waalikwa katika tamasha hiyo yupo mpinzani wako ambaye alikupiga kudeta kwenye Amani Islam East Africa, inasemekana hivyo, na yeye akaunda kikundi chake kingine. Vipi? Je, atawasili katika tamasha lako ambalo unaliandaa hapa karibuni?
Na ndugu yangu, kudeta kwanza alijipika mwenyewe kwa sababu nilikuwa nishampa urais wa muungano wa waimbaji wa East Africa.
Ndio.
Mwenyewe kajipiga kudeta.
Ndio.
Akapenda avunje gundi ambaye shagawia afungue ya kwake.
Ndio.
Kwa bahati mbaya kwake havikuwezekana.
Ndio.
Watu washarudi tena kwenye Amani Islamic East Africa, karibia watu 80 hivi.
Ndio.
Na yeye anaonelea ya kwake, lakini hii Amani Islamic East Africa iko na nguvu kwa sababu mimi nafunga nchi zote nne.
Ndio, wa Burundi. Ndio.
Niko na nchi tano zote ndani.
Ndio.
Lakini yeye nafikiria anaweza kuwa tuna nchi mbili.
Ndio.
Nawaza waimbaji wa Burundi na waimbaji wa East Africa yetu, kuna waimbaji wa Congo, kuna waimbaji wa Burundi, kuna waimbaji wa Kenya, kuna waimbaji wa Tanzania na kuna waimbaji wa Uganda.
Ndio. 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 Ndio.
Tuko karibia waimbaji 80 hivi.
Aha. Ndio.
Naam, bwana, nafikiria kama akaona hakuna aibu yoyote anaweza akaya, lakini mimi sifikirie kama anaweza kafika. Lakini tuna waimbaji wengi sana kama kiongozi Ustaz Hafidh Ngozi atakuja kwenye tamasha langu kutoka Tanzania. Kuna bwana Kadafi Kininga atakuja kwenye tamasha hapa ya festival.
Ndio.
Kuna bwana Alifu Haruna kutoka Kampala hapa atakuja, na wakongomani tuna kina Shefundi Abdallah, tuna kina waimbaji ni wingi, Shefundi Abdallah, tuna Mustafa bin Fadhili, Hassan bin Ali, Ale Saidi Koshi, waimbaji karibia 10 nao watakuja.
Ndio. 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 Ndio.
Basi kama yeye hakuja, wale wenyewe tutakutanyika, tutafanya kazi inshallah.
Vizuri sana. Mbona inasemekana kwamba mwenzako miundombinu anaifikisha mbali na wewe bado unajiandaa? Hivi huoni kama utachekwa? Watasema kwamba haufahamu namna ya kuongoza. Hivi unaandaandaaje? Au ndo hicho kikao kitakuja kutupatia majibu kamili mpaka sasa?
Ndio ndugu yangu, naona haraka haraka haina baraka.
Ndio.
Kunafikiria ni Enjo aliimbaka hata ye nyimbo haraka haraka ina baraka, si ni yeye?
Ndio.
Unaona sisi na sisi ni tukaimba lawama lawama waja wa Mungu, kwa Mungu hakuna lawama. Yani inaonyesha hiyo ni ma message tunaimba.
Ndio.
Yani hakuna mtu anaweza kalaumiwa. Sisi hatuende na haraka, ila tunajua tunakwenda polepole tutafika.
Ndio. Ndio.
So unaona hao walikuwa na au wiko na hamu ya madaraka, lakini sisi hatuna hamu ya madaraka, tunawachia wazee na anayesimamia kwa sasa kwanza Amani Islamic Africa tumemurizia Ustaz Hafiz Ngozi kama nani rais wa mpito na bwana Kadafi Kininga
Ndio. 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 Huu ndugu yetu ambaye yuko hapa Tanzania.
huyo yuko hapo Tanzania, hivyo anasimama kwa mpito mpaka itafikia tarehe 17 mwezi wa 12 uchaguzi utafanyika hapa rasmi, tunateua mwingine rais.
Sawa. Ndio. Ndio.
Sisi hatuna haraka wala hatufie madaraka.
Ndio. Asante sana kiongozi, tumeridhika na mwelezo wako. Mimi nina imani kwa muda mwingine tutakuhitaji ili uweze kututadavulia zaidi sehemu ambapo mnafikia Amani Islamic East Africa.
Inshallah, inshallah. Nashukuru sana na mimi nashukuru kwa redio yote hiyo ambayo umezungumzia.
Ndio.
Nashukuru kwa Waislamu wote ambayo wamenifuata kwa saizi.
Ndio. Ndio.
Nashukuru kwa wandugu zangu wa Tanzania.
Ndio.
Basi tunawapenda sana, tunawapenda sana. Sisi shida yetu ni muungano wetu, tuungane tu kitu kimoja, tuone jinsi tutapandisha sanaa ya kaswida inshallah.
Ndio. Sawa sawa. Karibu Tanzania kwetu.
Inshallah tunakuja, tutaingia Tanzania.
Inshallah.
Karibu Kongo kwetu.
Karibu inshallah tutafika.
Shukrani.
Aya, inshallah. Nasikia Kongo kuna nani, sijui kama ni roho ile wanahitaji ile napenda sana, kuna nani, kuna rowe, sijui rowe ile, sijui wanahitaji ile kama ni nini pale, kama ni kikoma, kama ni nini. Hiyo siku nitakuja mtaniandalie hiyo.
Hamna shida, utayapata inshallah. Chakula iko nyingi hapa sana.
Sawa sawa. Aya, inshallah.
Shukrani.
Asante. Aya, wasikilizaji, huyo ni kiongozi wa Amani Islami East Africa kutoka ndani ya nchi ya Congo. Ni kijana ambaye anajitahidi kabisa kuweka mambo sawa na kuwaweka waimbaji tofauti tofauti, kuwaweka kwa kitu kimoja. Ni kijana kabisa anajitahidi na anafanya mambo mazuri, na nina imani Mwenyezi Mungu atamsaidia na atafanya mengi zaidi. Tuendelee kumfuatilia hapa kwa kasida yake, kwa Mungu hakuna lawama kabisa.
Unasikiliza kipindi Kasida Zetu na ZMFM Dar es Salaam, East Africa nzima tunasikika.
Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wewe ndiye nimekuamini na ni wewe ndiye nimekutukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uniweke nife na ninatamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasul. Hiyo ndiyo nimekuomba Mwenyezi Mungu. Na maswali yote ya kaburi pindi utanichukua Mwenyezi Mungu, ukiniuliza nipate kuyajibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi mwanadamu ameishi na anawaza ya kwamba hawezi akifariki. Waja wa Mungu,